Na wateja wachache kwa kipindi fulani.
Seme tu ni ulimbukeni tu wa kumuona mtu ametumia kitu
Kana soko lilivyogumu katika mitandao.
Nawashawishi tuamke wanawake.
Napenda kuambia kwamba maua ni mazuri, maua yanaleta furaha, maua yanaleta faraja.
At least mimi naweza nikatumia mtandao.
Ndoto ni kitu ambacho nimekuwa kiko ndani yangu.
Sasa hivi nimeanza, lakini sasa 200, 250 sio bata.
Changamoto kwa waume zetu.
Invest in yourself kwenye ngozi yako, lakini aangalie anatumia.
Mara nyingi ni bidhaa ambayo mtu anaichukulia ni necessary.
Sisi tunaona kununua vitu vya nje ni fasheni.
Asalamu alaikum mpenzi mtazamaji wa IBN TV Africa, karibu kwenye kipindi kizuri kabisa, kipindi cha mwanamke wa leo. Ni ipi ndoto yako na ni ipi ndoto unayohitaji kuishi? Endelea kufuatilia kipindi hiki cha mwanamke wa leo kwa sababu tunakukutanisha na watu mbalimbali ambao wengi wao ni wajasiriamali. Na kama leo tumekuja maeneo ya Tegeta hapa hapa jijini Dar es Salaam, lengo kubwa ni kukutanisha na mjasiriamali, anafanya nini, ameamua kwa nini kufanya hichi anachokifanya sasa hivi, anakifanya kwa namna gani, ni masoko yanafikia vipi, au kama sio masoko basi huduma yake anaifikisha kwa namna gani. Lengo kubwa hasa ni kukuhamasisha, kukuelimisha na kuweka karibu kuweza kufikia ndoto yako au kuweza kuishi ndoto yako, na pia kuwa na uthubutu wa kufanya ukiona fursa basi kuwa na uthubutu, kwa sababu kuna wengine wanaona fursa, anaona eneo analoishi labda hakuna bidhaa aina fulani, lakini kitendo cha kuwa na uthubutu wa kuweza kuiendea ile fursa ya kuchukua uhaba wa kitu fulani na kuifanya kama ni fursa kuweza kujiingizia kipato, anakuwa mwoga. Na ndio maana mara nyingi kupitia kipindi hiki cha mwanamke wa leo tunakusisitiza fuatilia kipindi cha mwanamke wa leo, kwa sababu wanakupa ile hamasa ya kuwa na uthubutu wa kuendea jambo fulani. Na ndio maana IBN TV Africa tunajitahidi sana kutembelea maeneo mbalimbali kuweza kukutanisha na hawa wanawake ambao wenyewe wameweza kuwa na uthubutu wa kuweza kuendea mambo fulani au kuweza kufanya kitu fulani kwa ajili ya kuishi ndoto zao, kutoa huduma, kutengeneza bidhaa mbalimbali kwa ajili ya kuisaidia jamii na kusaidia maisha yao kuweza kuyaendesha maisha yao wanayoyaishi. Kipindi ni Mwanamke wa Leo. Jina langu ni Salome Ezekiel, mpiga picha wetu ni Swalha Juma. Nimekuambia leo tuko Tegeta, tuko na nani, anafanya nini, anatengeneza nini. Endelea kuwa nasi mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki kizuri kabisa, kipindi cha Mwanamke wa Leo.
Sisi tunaona kununua vitu vya nje ni fasheni.
Mpenzi mtazamaji wa IBN TV Africa, kama unavyotuona hapa tuko kwenye mandhari ya mambo ya sosi, kula kula vitu vitamu vitamu. Tuko eneo la jikoni na tuko na mrembo wetu hapa. Nitampa nafasi aweze kujitambulisha yeye ni nani na pia anafanya nini na ni kwa nini kaamua kufanya hichi anachokifanya sasa hivi. Karibu sana kwenye kipindi cha Mwanamke wa Leo, na kwa faida mtazamaji tungeweza kukufahamu na tujue ni kwa nini unafanya hichi unachokifanya.
Okay, naitwa Scholastica Sultani. Mimi ni cake artist, nikimaanisha nafanya sanaa ya keki. Kwa hiyo keki mimi nafanya kwa milengo miwili. Kwa ambao watu wengi wamezoea kisikia keki ni biashara tu, lakini kwa mimi naenda zaidi ya hapo. Natumia keki kama pia chombo cha sanaa cha kuelimisha jamii na kunyanyua wanawake, sana sana ma single mothers. Kwa kifupi mimi nafanya biashara ya keki, nafanya na sanaa ya keki. Kwa pamoja vinaenda sambamba. Najitoa yani kwa lengo la kujikimu mimi binafsi, lakini pia na kuinua wengine kama nilivyosema, sana sana wanawake, single mothers. Yeah.
Umesema sanaa ya keki, hapo sijaelewa sababu mimi nimeshazoea kwamba keki ni kwa ajili tupike, tule, tufurahi, watu wapate pesa, anayetengeneza na sisi tunaonunua basi tukafurahie kwenye matukio mbalimbali. Sanaa ya keki, hebu kidogo nieleweshe.
Okay, kama unavyosema watu wengi sana ukiwaambia pengine wanataja aina za sanaa, wamezoea kusema maigizo, nyimbo na nini. Lakini chakula kama chakula ni sanaa. Yaani kwenye upishi ni sanaa. Kwa hiyo kwenye keki kuna sanaa, maana kuna art ya kubake na kuna science. Kwa science ni pale tunakuwa tuko jikoni tunavyokaangiza pale na nini, lakini kuna art behind cake ambayo ipo pia kwenye kupika, ipo pia kwenye kupamba, kutumia maumbo mbalimbali. Lakini sasa kama mimi nijikita zaidi kutumia keki za maumbo kufanya simulizi. Kwa hiyo nasema nafanya simulizi kupitia sanaa ya keki. Kwa hiyo inamaanisha naweza nikachagua story fulani nataka kuifikisha kwa jamii, nikatafuta namna ya kufanya kwa kutumia ile keki, mtu akaelewa anachotaka kukiongelea.
Okay, na inategemea ni story aina gani?
Inategemea na story aina gani. Ehe. Na kwa kufupisha pengine ili watu waelewe, nilifanya mradi Okay, kuna mradi unaitwa Ndoto ya Kalista. Huo mradi ulikuwa tumejikita kusimulia simulizi za single mothers. Kwa hiyo walikuwa wanaongelea simulizi halisi, sio za kubuni, ni simulizi halisi za maisha yao kwa kupitia sanaa ya keki. Kwa hiyo tulifanya mafunzo ya bure kwa single mothers. Kwa hiyo mchakato ulianzia pale kutafuta ma single mother huku na huku, kuchambua zile stori zao walizozipitia, hasa na kuanza nao madarasa, training ambayo ilikuwa ya utofauti. Watu wengi wakisikia mafunzo ya keki unajua wanaingia darasani, wanajifunza kupika, wanapamba, wamemaliza. Lakini sisi tulianza na mafunzo ya ufinyanzi. Unaona, tukajifunza kufinyanga kuanzia udongo wa kawaida, nikaonyesha relationship iliyokuwa kwenye kufinyanga udongo wa kawaida na kufinyanga keki. Kwenye keki tuna edible material inaitwa fondant, ndio tunaitumia kama mtu anaifinyanga udongo. Kwa hiyo tulianza na mafunzo ya ufinyanzi ya udongo, tukaja kwenye kufinyanga keki, tukachukua pia mtu ambaye ni wa uchongaji, tukajifunza kuchonga kwa kiasi fulani, tukaja tukachonga keki. Na yote hayo nilifanya ni kwenye kutumia ubunifu, lakini pia kwenye kurahisisha gharama. Sababu kwa Tanzania watu wengi wanaojua kuchonga keki au kufanya keki kwa mlengo huo wa sanaa ni wachache, na kuwatoa nje kuwaleta huku ni gharama. Lakini nikafikiria tuna wafinyanzi ambao wanafinyanga vyungu, wanafinyanga nini, wao wenyewe hawajui kama ule ujuzi wangeweza kutumia kwenye keki. Kwa mimi nikachukua hao hao. Kwa hiyo nilikuja hapa ikawa experience nzuri sana, sababu wao walikuwa wanashangaa, kumbe hii vitu vina mahusiano. Kwa hiyo mimi nilichukua wafinyanzi, nikachukua wachongaji vinyago, wale wanaochonga vinyago, nikaja nao darasani. Kwa hiyo wanafunzi walipitia experience fulani ambayo ilikuwa tofauti, na nashukuru kwenye training hiyo ndo unapata sasa kwamba unawapenyezea huo ujuzi unataka waelewe, kwamba wakasimulia, wakajikuta wana open up, sababu sio rahisi mtu akupa simulizi yake, mmeonana tu unamuuliza, inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo ile process ya kukaa nao ilikuwa ni muda miezi 6 kufanya mambo yote haya, ikawasaidia wao kujenga uaminifu, waka open up, watu walipata kupona. Sababu watu wengi sana ma single mothers ni watu ambao wanakuta na maumivu, wengi ni mabinti, wengine bado wadogo, hali ya uchumi bado ni ngumu, hawana pa kuanzia. Kwa hiyo kuwakutanisha kwa pamoja wakajikuta kwamba story yangu kumbe ni kama ya fulani, kumbe siko mwenyewe, kumbe naweza nikafanya hiki. Kwa hiyo ikampa moyo. Kwa hiyo ilikuwa ni experience ya hivyo, sisi tulitumia sanaa ya keki na watu wengi kwa sababu kwa ni kitu kipya walipenda sana, walifurahi. Kwa hiyo kwa kifupi ni hivyo.
Na ni kwa nini ukaamua kuwalenga single mothers?
Mimi niliamua kuwalenga single mothers kwa sababu wanasema aisifuaye mvua imemnyeshea. Kwa hiyo mimi nimelelewa na single mom, kwa hiyo nimekuwa nikiona struggles ambazo mamangu anazipitia kunilea. Babangu ndio yupo, lakini unajua mkishatengana wazazi wengi wanakuwa wanashindwa kuchambua jinsi ya kusema tukae tutamleaje huyu mtoto japokuwa sisi tumetengana. Kwa hiyo nime experience vitu ambavyo najua vingekuwa tofauti kama ningekuwa na babangu na mamangu kwa wakati mmoja. Kwa hiyo ukiachana na mimi pia nimeshuhudia pia single mothers wengi kwenye familia yangu kwa ujumla, anti zangu, marafiki. Nimekuwa kwenye mtaa fulani hivi, kwa mtaa wa makabila ya pwani. Wandengereko kwa wingi, Wazaramo. Kwa hiyo unakuta mabinti wengi ambao nilikuwa nasoma nao, ukifika darasa la 5 wakishachezwa, wakitoka washashika mimba, washazalishwa, washabaki single mothers. Kwa hiyo nimekuwa na experience hiyo na nimekuwa sipendezwi nayo kwa sababu najua madhara yake. Yeah. Huwezi kuiepusha, lakini inapotokea kuna namna mnaweza mkashauriana jinsi ya kufanya kama level ya familia, lakini level ya jamii pia, sababu jamii pia ina tabia ya kuwa crush sana ma single mothers. Akutana binti, kazalishwa huyo, sijui nini, kwa tayari ile negativity haimjengi mtu. Inawezekana kweli alikuwa amekosea, hakupaswa kufanya vile, lakini imetokea inabidi apate second chance kama mtu mwingine anavyokosea. Na kuna mwingine stori zao kwenye kufanya hii program yenyewe kugundua kuna wengine si kama walipenda, wengine walitokea wamebakwa, wengine hali ngumu ya maisha nyumbani ambayo ilikuwa ni sababu kubwa kwa mabinti wengi sana. Hali ya maisha nyumbani inakuwa ni ngumu, anaona bora apate mahusiano, akaolewa, atakuwa na mji wake, angalau anajua kuna mwanaume atatoka ndani anamwachia 2000 3000 anakula. Lakini mwisho wa siku malengo yanakuwa tofauti, matokeo yanakuwa tofauti. Kwa hiyo kama jamii kuna namna inabidi tuichukulie tofauti pia na kujua tunafanya nini kupunguza rate ya kuwa na single mothers. Pia ndio ilikuwa lengo la kufanya huu mradi.
Kwa sababu umeshahusiana na watu ambao umeweza kukaa nao miezi 6 na umesema kwamba umepata stories zao mbalimbali. Ni keki, lakini kupitia keki umesema ndio sanaa yenyewe ambayo tunapata ujumbe, na sanaa si ni lengo kufikisha ujumbe kwa hadhira.
Ndio.
Okay, ningependa kujua wengi sana wanapenda kuonyesha vidole kama walivyosema kwamba hata kuna wengi wamefika mbali zaidi, baadhi yao unasema kwamba Mtoto analelewa na single mother hana maadili. Sijui kama ushawahi kusikia hiyo.
Yeah, nimesikia sana.
Hana maadili kwa maana kwamba mtoto anahitajika kulelewa na wazazi wote wawili, baba pamoja na mama. Kuna kitu kinakuwa kinajengeka kwa mtoto. Lakini yule mtoto anayelelewa na mama peke yake anakuwa hana maadili kwa sababu huyu kalelewa na mama yake tu. Unajua, unahisi ni kwa sababu gani hiyo kitu?
Hiyo dhana ipo na kama unavyosema imekuwa wajamii wengi wanapenda kusema hivyo kwa sababu ndio tunarudi kule kule negativity ambayo ipo kichwani mtu akisikia kuhusu single mother. Lakini changamoto ya malezi ya mtoto ambaye katokea pengine mtoto amelelewa kawa na maadili mabaya, ingeweza pia kutokea hata akiwa na wazazi wawili. Unaona, lakini lawama nyingi inakuja kama sababu ni single mom, sababu ni single mom. Lakini pia tunakumbuka hata mtu akiwa amelea wawili, waga mtoto akiwa vibaya alaumiwaga pia ni mama.
Ni mama.
Kwa hiyo nadhani iko nje, iko zaidi ya hapo kwamba ni lawama sana kwa wanawake, inaonekanaga pengine ikitokea mtoto kaenda vibaya wanawake watalaumiwa.
Okay. Kwa wanawake. Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Kwenye kipindi cha Mwanamke wa Leo, leo tuko kwenye mambo ya keki, lakini kupitia keki amekwambia ni kama sana, na ndio maana tunajaribu kumuuliza mambo tofauti kwa sababu kashia kudili nao masingle mother. Na ni kitu ambacho sio kitu kizuri. Ndio maana unakuta mimi mtu anayesema I'm proud to be a single mom. Naona haijakaa sawa, sio nzuri. Wewe unasema ni kitu ambacho umekiishi na ukifanyia kitu ambacho umekiishi unakifanyia katika hali nzuri kwa sababu unajua nje, unajua ndani. Kuna changamoto hii, yani wazazi wakishatengana kidogo, unaona kwa nchi ambazo wenyewe wanajiita wameendelea nje ya nchi huko, kuna sheria ambazo ziko kali sana kwamba mkishatengana kuna ile child support kuhakikisha kwamba mtoto unamuona. Yaani nyie mmetengana lakini hujatengana na mtoto. Lakini kwenye nchi za Afrika nyingi sana, baadhi ya watu, japo tuseme tunaweza kusema kama 80%, japo sije kufanya tathmini juu ya hilo, wakishatengana malezi ya mtoto mengi yanakuwa ni kwa mama. Mwanaume anakuambia kabisa, mimi nakusaidia. Yaani inakuwa ni msaada, sio wajibu.
Anasema ni msaada, sio wajibu wake.
Ni kwa nini? Wewe unahisi ni kwa nini?
Nadhani hiyo ni system ya mfumo dume kwamba wanaume wengi wanachukulia hivyo, na kama vile kukomoana. Mtu anakuambia anakusaidia, hata anajua sasa ile pale ni majukumu yake. Unanisaidia maana yake nini? Kwa hiyo tu ni ile mfumo dume, na unajikuta mwanamke anaambiwa hivyo, makali anakupa yako upande wake. Anaambiwa tu kuwa mpole, angalau hicho anachokuahidi kukupa ukipate. Mara ukitenda tokali utashangaa mtu ndo kapotea mazima. Kwa hiyo tunabaki ni mfumo dume ambao umeenea sana sana kwenye jamii zetu za Kiafrika. Yeah.
Unahisi kuna madhara gani kwa, yani kuna madhara gani hasa kwa watoto katika ulezi mzima wa watoto single mothers? Ina affect kwa namna moja au nyingine?
Sana sana sana. Najua kuna familia ambazo unakuta kama wachache ambao unakuta wazazi wanakuwa kweli wanasema sawa, tumeshindwana, sababu saa nyingine mapenzi huwezi kuyalazimisha. Tumeshindwana si kosa, lakini unakuta wanaweka misingi ya kwamba tutafanya hiki, tutafanya hiki, na wale watoto wakakua vizuri tu, lakini asilimia kubwa sana huwaga inashindikana kufanya hivyo, na watoto wanaathirika. Kwanza mtoto anakuwa mkiwa, yaani ile kuwa wewe utasema mama, mimi ndo mama, mimi ndo baba. Mtu anasema mimi ndo mama, mimi ndo baba. Wewe ndo unaona hivyo, mtoto haoni hivyo. Mtoto anakuona wewe ni mama, baba hamuoni, anakuwa mkiwa na anakuwa anakusikia kile unavyosema, mimi ndo baba, mimi ndo mama. Anaweza kaa anashindwa kusema mama, baba bado namtaka, sababu anajua wewe unaona umekamilika, yaani wewe unajua na mimi jamani ndo tayari kila kitu, jinsia zote. Lakini bado kwa mtoto inakuwa haitoshi. Haijalishi nyinyi mlipitia kitu gani, au yule mwanaume alikuumiza kwa namna gani. Watoto wachache sana baadaye kisha kuwa unakuja kuelewa pengine baba alifanyaga kosa kubwa sana, akasema sawa, lakini kwa watu wengi hatuelewi na tunataka tutenganishwe kwenye ugomvi wenu. Tunapenda iwe hivyo. Amekufanyia ubaya ni wewe, mimi bado hajanifanyia ubaya. Unless otherwise ni kesi ya kwamba baba kweli hanitaki. Yaani kanikataa mazima mazima. Sababu single mothers wengine ndio tunawatetea, lakini kuna wengine wanapenda tu kutengeneza hiyo mpaka kwa sababu inamuuma kwamba mtu nimeachana naye, kwa anafanya makusudi na mtoto wake naye iwe hivyo. Lakini si sawa. Inabidi tu mtu ujikaze. Ni ngumu, lakini inabidi ujikaze kwa mapenzi ya mtoto. Pengine sasa ndo ninavyosema, pengine kama huyu baba kweli alikataa, jamani mimi mtoto simtambui, simtaki, usiniambie. Hapo sasa unakuwa kibinadamu pia huwezi kufanya chochote. Sababu pia atatengeneza mazingira ataishi kwa mtoto. Utamforce aende kwa babake kule tena na mama wa kambo afanye mambo ya ajabu. Lakini kwa mzazi ambaye unajua mimi ni single mom, yes, huyu mwanaume tulishindwana, jaribu kukaa naye, kuweka mazingira ambayo mtoto atapata malezi ya wote, baba na mama.
Dada Skola, tunajua leo tumekuja kwa ajili ya kufanya keki, lakini kwa sababu ni sanaa na kupitia keki tunataka kujua kuhusiana na hao tunaodili nao ma single mothers.
Yes. Mm.
Na ndio maana najaribu kuuliza kabla tujaingia kwenye swala zima la utengenezaji wa keki ili mtu apate elimu, hii sanaa ifikishe ujumbe ule tunaotarajia kufika.
Yeah. Yeah. Mm. Yes, ni kweli. Mm.
Kuna sheria kama nilivyokuambia kwa nchi wanazosema wenyewe wameendelea zaidi, wana sheria ngumu sana ambayo ni nzuri kwa upande mwingine kwamba mnapokuwa mmeachana kama nilivyokueleza pale awali.
Mm. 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 Yeah.
Unahisi kwa nchi tubase hapa kwetu Tanzania, unahisi serikali inatakiwa ifanye nini at least kama mama basi, kwa sababu ngoja nikupe mfano mzuri kabisa, ama madawati ya kijinsia yapo, ni inaitwa madawati ya dawati la kijinsia ambayo yako kwenye baadhi ya vituo vya polisi yapo, lakini hayana sheria ile kali kwamba mzazi akiitwa mara kwanza kuhusiana na mambo ya usuluhishi, namna kutoa support, child support kwa ajili ya malezi ya mtoto, namna kumuona mtoto.
Mm. Mm. Yes, madam. Mm. Mm. Mm.
Unakuta hasa mara nyingi si unakuwa ina base kwa baba, japo sio wote, na siku hizi na wenyewe baba wamekuwa wameanza na kujielewa umuhimu wa kulea watoto wao.
Mm.
Inategemea nani ameenda analeta shida kwenye yale malezi ya watoto.
Mm.
Mnapelekana kwenye madawati ya kijinsia, lakini ile hakuna sheria. Unajua kuna zile sheria ambazo ukivunja sheria fulani kuna kipengele moja, yani zile adhabu zimeorodheshwa kabisa kwamba 1, 2, 3, kwamba kuitwa kwanza tu pale usipofika kuna adhabu mtu atapewa, kwa sababu wengine wanapuuzia, anapelekwa mpaka barua lakini hafiki pale.
Mm. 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 Mm.
Sasa unahisi ukiwa kama mtu ambaye umeishi maisha hayo, kulelewa na single mother, umeishi na watu ambao unaona matatizo yanayojitokeza, unayaona kabisa, na we umekuwa mtoto ambaye umelelewa single mother, umeelewa, umeexperience kwamba kuishi bila baba, ule ukiwa ambao ulikuwa unaupitia, sidhani kama unatamani mtoto mwingine aweze kupitia.
Mm. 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 Kabisa.
Sasa kupitia serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, unahisi wanahitaji wafanye kitu gani kutengeneza zile sheria ambazo hata ikiwezekana zile sheria kandamizi kuhakikisha kwamba huyu mtoto anapata malezi sahihi kwa wazazi wake wote, iwe ni mwanamke au ni mwanaume, kwa sababu hichi kitu hakina formula. Sometimes wanafanya wanawake kufanya mtoto asionane na babake, sometimes wanafanya wanaume, na kuna wanaume wananyang'anya kabisa wanawake watoto zao.
Mm. Mm. Eh.
Hataki. Mimi na mdogo wangu mpaka leo na mwaka wa 8 hajamuona mtoto wake.
Du.
Unaona? Kuna time unakuta amekaa analia, analia kabisa.
Mm. Mm.
Ule mume wake Mwenyezi Mungu amemjalia na uwezo, mdogo wangu hana uwezo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ni ile hakuna anakuambia mimi nimeshaenda hadi madawati lakini sikuwahi kupata usaidizi wowote ambao unaweza ukanisaidia.
Mm.
Yule akienda kule anaitwa, aya sawa, nitamwachia mtoto atamuona, lakini utekelezaji ni zero.
Mm.
Serikali ifanye nini?
Nadhani kama ulivyosema kuwepo na sheria kali, kama unavyosema sheria ambayo kweli mtu akiisikia hata anashtuka. Kama sasa hivi zilizopo hata mtu hashtuki, yani anajua nipeleke tu, na nipeleka sijui ustawi wa jamii, sijui kwenye twende kwenye dawati.
Nashtuki.
Anajua hata akitoka pale hatoathirika kihivyo. Lakini pia mimi nilikuwa na wazo tofauti. Kwanza sheria hata ikiwepo, tuanzie haya mambo mengi yamekaa kifamilia zaidi.
Sawa sawa.
Tuanzie ngazi za kifamilia zaidi kuliko kufika kwenye sheria. Sijajua zamani kulikuwa kuna zile mabaraza ya wazee, familia zinakaa, ikitokea sijui kitu gani ataitwa mzee mwenye busara fulani fulani na fulani, watakaa chini. Imetokea nyinyi mmetengana, mmewehuka akili wote wawili, wewe una hasira, huyu ana hasira, yule ana wazazi, huyu ana wazazi. Kwa nini kusiwe na mabaraza yale ya wazee kama zamani? Watu wazima wakawaita, huyu kaitwa, huyu kaitwa, mkakalishwa chini kwamba nyinyi bado mnachokifanya sivyo, kuna hivi hivi na hivi. Sababu pia mtoto anaona vyote vinavyotokea. Si nzuri mtoto anavyoona kwamba baadaye ya sheria ishawekwa kali, babake akakubali, sawa, nitakuwa namtunza mtoto, abaki yani kwa baba yangu mpaka kaekewa sheria ndo kakubali, yani mpaka tumepitishwa huko.
Okay.
Kwa hiyo iwepo kama vile final resort, lakini watu tufikirie kuanzia kwenye ngazi za familia.
Sawa sawa. No. Katika kutengeneza ile peace.
Sababu mimi nimeona ambavyo wanawake wengi wakitengana na waenza wao, familia kama vile zinakuwa na zenyewe hazijihusishi.
Okay.
Hazijihusishi kabisa, zinajivua. Tena utabaki utajijua mwenyewe mzigo wako.
Vile si jeuri.
Si ulikuwa unajua lakini hivyo. Lakini kumbuka pale tunapoteza generation mbili. Kuna generation ya huyo dada, kuna generation ya yule mtoto.
Mtoto.
Kwa hiyo nadhani kuanzia ngazi ya familia kuwepo na mabaraza ya watu wazima, mabaraza ya watu wenye busara wa kuweza kukaa kudili na mambo kama haya. Lakini na hiyo sheria pia iwepo, sababu kuna ambao pia watashindwa huku chini. Wakitoka pale bana, huyu kweli kashindikanika, tumemkalisha vikao haelewi, apitishwe kwenye mikono ya sheria.
Oh, wazo zuri sana.
Yeah.
Asante kwa kunifumbua jamani. Okay.
Nashukuru.
Haya, turudi kwenye keki. Tunatengeneza keki gani na leo Tuambie kupitia keki hii kuna ujumbe gani? Kwa sababu wewe kila keki yako na
Yes, yani hujakosea. Sisi kila keki ina story. Every cake we do ina story nyuma yake. Kwa kama wanavyosema, sisi tulipata inspiration ya kufanya keki ya dafu kwa sababu kupitia mradi ambao nilikwambia nimefanya wa Single Mothers. Huu mradi tulifanya mikoa ya Dar na Tanga. Kwa hiyo ni mikoa ya pwani. Na mikoa ya pwani mambo ya madafu ndo imezoeleka.
Ndo sehemu yenyewe.
Lakini sasa kwenye utafakari pia, ukiona vijiwe vingi vya madafu, huwezi kukuta wadada wanakula kula madafu.
Oh.
Ehe, unakuta tu ni wababa wanakula madafu, wanawake ni kama vile wamejitoa.
Kwenye madafu.
Kwa sisi tukasema tunawapataje wadada kula dafu? Kupitia keki.
Keki.
Yeah, sababu wadada wanapenda keki, wadada wengi wanapenda sana keki.
Oh. Sana.
Kwa hiyo pia tunasema kwamba unapokula keki yetu ya dafu, unakuwa una celebrate ile hali kwanza ya wale mabinti ambao tumewafikia wa pwani.
Upwani.
Ni kama vile una celebrate kwamba ile resilience walioipitia kwenye maisha yao, na tuna celebrate pia mikoa yetu ya pwani kwamba sisi mtu akisikia keki hii imetoka wapi, imetoka Ola Delicious, hii ni tunaita nini? Yaani origin yake ni kutoka kwetu. Sababu unajua keki ni tamaduni ambayo sisi tumeurithi, umetoka mataifa ya nje. Kwa hiyo tumebeba, tunajua kuna vanilla cake, kuna chocolate cake. Zote zimetokea huko. Kila keki ina historia yake. Kuna keki imetokea Spain, kuna keki ilianzia Chinese. Sisi tunaongea nini? Sababu utamaduni unaigwa na ukiigwa lazima na wewe uvae husika. Kwa hiyo at least tunaweza tukawa proud kama na sisi tuna keki ya dafu imetoka Tanzania, imetoka Ola Delicious. Yeah.
Okay, mpenzi mtazamaji wa IBN TV Africa, tuko na Niola. Niola ni kampuni Niola leo anatutengenezea keki ya dafu.
Yeah, Ola.
Na ameshakuelezea sasa nyuma ya keki ya dafu, story yake umeweza kuisikiliza wewe mwenyewe, umeshuhudia. Kwa hiyo amekwambia kwa sababu hii ni sanaa. Na siku zote sanaa ni ile, yani tuna lengo la sanaa ni kufikisha ujumbe kwa hadhira iliyokusudiwa. Kwa hadhira wetu ni nyie. Na hawa ndo, hii ndo tuseme ndo main object yetu.
Yes. Hii ndo main cause sasa.
Kwa hiyo keki. Sasa tuweze kumpa nafasi aweze tujue tunaanza hatua ipi na kuingia hatua ipi. Lengo kubwa si tuweze kupata ujumbe na pia tukaenjoy namna kujifunza utengenezaji wa keki. Ndio maana kusisitiza mpenzi mtazamaji wa IBN TV Africa, usisite kufuatilia kipindi hiki cha Mwanamke wa Leo. Tuendelee kuenjoy hapa.
Haya, acha mimi niingie kazini.
Okay.
Kwetu sisi ni usalama kwanza wa kiafya.
Ndio jambo la muhimu. Sawa sawa.
Okay.
Lazima kulinda na kujali afya. Ya. So paka eti kwani ananiona?
Yeah.
Lazima tuwe na ubinadamu.
So hapa tuna mahitaji yetu ambayo hitaji letu la kwanza kabisa ni hii dafu, sababu bila dafu hii tena haiwezi kuwa keki ya dafu, tutaishia kupata keki ya aina nyingine.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Tuna dafu, tuna matunda ambayo tunaenda kustimulate ile ladha ya dafu.
Okay.
Okay. Hapa tuna margarine tunatumia au siagi.
Au siagi.
Hapa tuna mayai, hapa tuna unga wa ngano ambao ni maalum kwa ajili ya keki. Unabidi uwe makini, unga za ngano ziko za aina nyingi sana. Kwa hapa tafuta unga ambao ni maalum unaofaa kwa ajili ya keki.
Ya keki, okay.
Na hapa humu tumeweka sukari kabisa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo cha kwanza kabisa kwenye keki lazima ujue kupima vizuri. Lazima uwe na vipimo ambavyo vinawiana ili upate matokeo mazuri.
Sawa sawa.
Yeah. Kwa hiyo sisi tutaanza. Hapo nilikuwa nimeshatanguliza sukari kwenye bakuli yetu. Kwa hiyo tutachanganya sukari na margarine.
Okay.
Kama una siagi kabisa inapendeza zaidi, lakini hata margarine pia huwa inafaa.
Kuna tofauti kati ya siagi na margarine?
Ehe, ipo. Tofauti ipo sana sana kwenye ladha.
Aha.
Ehe, siagi ina ladha nzuri zaidi. Sema kwa sababu ya uchumi wetu tunatumia margarine, lakini keki unaotumia siagi itakupa ladha ya utamu zaidi.
Inabidi tutumie hizi margarine. Okay, na kabla hujawasha, na yani kwenye utengenezaji wa keki ni kuna tuseme ni formula, yani ni lazima kwanza uanze sukari na margarine.
Yeah. Aha, sasa kuna aina za upikaji pia. Kuna keki zingine lazima uanze sukari na margarine kuzipiga hivi, lakini kuna zingine unaweza ukamix kila kitu ukachanganya.
Sasa utajuaje?
Kwa zote hizo ni technique. Kwa kila keki unaoifanya lazima ujue technique yake ipoje.
Aha.
Ehe.
Kwa ni ziko formality kabisa.
Yeah.
Ah, okay.
Ehe.
Sawa.
Yeah. Kwa hivyo tutaanza kuchanganya.
Hapa mkorogo wetu uko tayari.
Na utajuaje kama hapa ni tayari?
Inabidi, ngoja nionyeshe. Inabidi uwe, unaona imekuwa fluffy, yani imejaa. Mwanzoni ilikuwa kama tu sukari iko peke yake, margarine peke yake, lakini sasa hivi imechanganyika na imejaa, yani kama vile imefura. Na hutakiwi kuipiga sana, lakini pia ukiipiga kidogo sana inakupa upati matokeo mazuri.
Kwa hiyo inabidi iwe wastani.
Ya, iwe wastani. Na kama una mixer kama ya kwangu ambayo inakadiria muda, ukishafanya mara ya kwanza mara pili utakuwa unajua tu dakika ngapi zinakutosha wewe mkorogo wako. Lakini mixer zingine unakuta hazina timer. Kwa hiyo inabidi wewe mwenyewe ndio unajua kwa kuangalia. Kwa hiyo nitaenda ku preheat oven. Unaona hii ndio oven yetu. Mimi sababu najua dakika ngapi pale tumetumia, ni muhimu sana oven huo umeli preheat kabla hujaenda kuweka keki.
Kwa nini?
Kwa sababu moto wa keki unabidi, yani keki inapoingia kwenye oven inabidi ianze kuumuka na moto ambao uliopo tayari, ianze kuumuka moja kwa moja. Isikae kasubiri mpaka joto lipande. Kwa hiyo utabidi uliwashe oven, uli preheat.
Na unakisia moto wa aina gani?
Kwa sasa kila keki inakuwa na moto wake.
Unaruhusiwa
Ambako keki nyingi sana utazipika kwa moto wa juu na chini, uta preheat moto wa juu na chini. Mara nyingi sana 180 centigrade. Lakini kama nilivyosema, kila keki inakuwa na recipe yake. Kwa hiyo ni muhimu kujua unataka keki gani, recipe yake imekaaje. Kila kitu kinakuwa kinaendana na aina ya keki. Yeah.
Kwa ukianza lazima uweke hiyo 180. Ukiingiza keki unashusha au unaendelea kubaki moto?
Ukiingiza keki sasa unaweza kwa keki zingine unashusha moto wa juu au unazima kabisa wa juu, utabaki tu wa chini, au wengine utaacha zote zote kwa kupunguza kidogo. Unaweza kupikia 170 au 150, mwisho sana ni 150. Maoven yanatofautiana ukali wa moto. Maoven mengine makali sana, mengine ya kawaida. Kwa hiyo unapokuwa unafanya unakuwa unaelewa, lazima ujue oven yako ina tabia gani. Usiige tu mwenzangu mbona yeye ana preheat, angalia pia na angalia vipimo, lakini angalia na oven yako ikoje. Kama mimi oven yangu hii ni kali, ndio maana siku preheat wakati tunaanza, nimesubiria subiria kwanza ndio na preheat sasa hivi, sababu inashika joto haraka. Yeah. Mimi hapa na preheat kwa 150 itatufaa. Kwa hapa hatua inayofuata tutaenda kuweka mayai. Utaona hapa kushasogea tayari na joto, oven yangu tayari na joto. Lakini mengine unakuta kwa hiyo kwenye kuweka mayai unaweka moja moja. Na spidi unakuwa umeipunguza, sio tena spidi kali kama ya mwanzo.
Na kwa nini uweke yai moja moja?
Ndio hapa tunasema kwamba kwenye keki kuna science. Mayai ukiyaweka kwa wakati mmoja, mayai yana fat. Kwa hiyo yataleta matokeo mabaya kwenye keki yako. Hivi ni fat au protini?
Hapo ndo sina utaalamu.
Na pia kazi ya mayai kwenye keki ni kuongeza hewa. Inapoongeza hewa keki inazidi kupanda. Kwa hiyo ukiyaweka mengi mengi, hiyo hewa hutoipata vizuri. Yeah. Kwa hiyo ishachanganyika, mimi na speed kidogo ili na mayai inabidi yachanganyike vizuri ili isiache ute ute. Yeah. Kwa hapa hatua inayofuata nitaenda kuandaa ili dafu na itabidi nilisage.
Yeah, actually hii ukiachana na keki ni smoothie nzuri sana. Unaweza kuitumia kama smoothie, ni tamu, nzuri. Yeah.
Kwa hapo umechanganya nini na nini?
Hapa unga nimeweka baking powder.
Okay.
Kwenye keki lazima utaweka baking powder ili keki iweze kupanda vizuri.
Sawa.
Kwa nitaanza kuchanganya kwenye mchanganyiko wangu wa keki.
Na ile unaweka mwishoni.
Naweka sambamba.
Okay.
Kwa hapa keki iko tayari, naenda kuweka kwenye tin za kubekia. Na samahani nilisahau kusema tin hizi inabidi uziandae. Mimi huwaga napaka mafuta, lakini kuna wengine wanatumia baking papers zile, unatandaza kwanza. Vyote vyote vinafaa. Na unavyoweka keki yako kwenye tin hakikisha isijae sana, itakuwa haivi vizuri. Lakini pia isiwe ndogo chache sana, itakuwa chini, yani haitojaa.
Na kama bado sio mzoefu, unaweza ukawa tu unapima hata unavyoweka kwenye sufuria unapima, sababu keki utakapopata oda kwa mteja lazima ujue kuipima, usije ukamzidishia kipimo au ukampunja. Nitaweka dakika zetu, nitaibake kwa dakika 20. Nikiona pengine bado nitaongeza, lakini maximum dakika 20 keki yetu inapaswa kuwa tayari.
Kwa heat itabaki ile ile au utabidi upungue?
Ya heat nimeacha ile ile 150 sababu hata ninavyoifeel hapa naona iko sawa.
Okay.
Yeah. Voila.
Tunasubiri sasa keki iive.
Kwa hapa keki yetu iko tayari. Baada ya muda nilikuwa nimeuset, naenda kuzitoa.
Na utajuaje sasa hii keki iko tayari? Ni muda tu tayari ukiisha?
Utaangalia, unaweza ukachukua kijiti au kama unauma ukafanya hivi, utaona haitoki chochote, inaingia kirahisi, ujue keki imeiva. Ukiona inanatanata, ujue keki kwa ndani bado.
Haijaiva. Inanukia.
Natamani ungekuwa anaweza kusikia harufu.
Natamani wangekuwa wanaweza kusikia hiyo harufu.
Kwa hapa tumemaliza. Hapa iko tayari kwa kuliwa.
Upishi wa keki.
Ikipoa of course. Cameraman usije ukaivamia.
Maana unaona tayari mate yashamtoka hapo.
Maana yuko nyuma hapo, lakini kama vile anasubiri tu useme haya tule.
Aya. Okay. Kwa hii process ya keki kuna stage ya kwanza ndio upishi na pia kuna urembaji. Kuna wengine wanataka keki bila kuremba au ni wengi?
Yeah, wapo ambao wanataka tu plain kama hivi, watu wanakula basi. Wengine wanakuwa hawapendi hizo icing sugar, hawapendi mafondant. Na kama pengine mtu acelebrate chochote anakuwa hamna haja ya kuipamba.
Ya kuipamba, sawa.
Zaidi zaidi tutamwekea frosting. Frosting kwenye keki tunaita ni kama vile tu vitu vya kushushia. Kama unanunua chips, niwekee tomato kidogo.
Tomato, chumbezi.
Unaweza kuweka frosting, na kama mimi keki ya dafu napenda kuweka frosting ya whipping cream. Kwa hiyo nitatengeneza whipping cream kidogo, nitaipeka paka tu kidogo kwa juu ili mtu akiwa anakula
Ana okay.
anashusha, inakuwa haimkabi. Yeah.
Kwa keki yetu tayari.
Yeah, hapa iko tayari. Tutaweza kusubiria tu ipoe.
Sawa.
Yeah.
Ndo itoe kwenye hizi tin au?
Yeah, inabidi mimi napenda kutoa kisha kama dakika moja tu natoa. Maana ikibaki humu tini za moto inaendelea kuiva. Lakini pia kuitoa hapo kwa hapo inaweza ikabaki unataji.
Inaendelea kuiva.
Inabidi unaipa kama dakika moja tu afu unaitoa kwenye tini.
Lakini je, tusubiri kidogo.
Kwa hiyo keki kwa umeiandaa vizuri, haitakusumbua kutoa kwa unaona. Yaani sijapata tabu. Ukiona tu unaanza kuanza kusijui kukwangua usogeze, ujue keki hujaweka vizuri tini, hujaandaa vizuri. Lakini ukipaka mafuta vizuri au ukitumia baking tin ile, keki inatoka vizuri bila jasho.
Natamani kama watazamaji wangesikia hiyo harufu. Sasa hiyo ni harufu tu, sipati picha hiyo ladha yake.
Yeah. Kwa hizi ni package zetu sisi tunatengenezaga kama hivi, tunauza 20,000, tunapaki kwenye bakuli zile containers vizuri. Hizi ndo package zetu za 20,000.
Okay.
Unapata keki ya dafu unakula nyumbani jioni, na siku hizi hali ya hewa kama hivi inaruhusu. Unakuwa na kachai kako pembeni, au ukitaka nanunua kwetu chai ya nazi unashushia.
Na hii chai ya nazi nimeipenda. Hii chai nitakutafuta hii chai ya nazi.
Hiyo itabidi tuongee wenyewe, tusiwachanganye watazamaji.
Itabidi tuongee vizuri. Watazamaji.
Yeah.
Kwa hiyo hapa nilikuwa nimepaki keki kwenye tin tatu. Hii moja nikaacha kwa makusudi ili uweze kuelewa matokeo ya kuto kuzingatia vitu unapofanya upikaji wako wa keki. Kwanza tin inaonekana ilikuwa haijakolea vizuri mafuta, na pia hii mkorogo wake ulitoka kwenye mixer ukakaa sana nje. Keki yote ukiwa unapika ukishaikoroga na unga, inatakiwa uingize jikoni haraka haraka. Recipe nyingi zinasema hivyo. Zipo recipe ambazo ukiziacha keki nje hazina shida, lakini recipe nyingi inakuelekeza kwamba mkorogo wako usikae nje ya oven. Maana kwenye unga wa keki kuna kitu kinaitwa gluten, na unapokuwa unaipiga na mashine unakuwa una activate gluten. Kwa hiyo inabidi iingize kwenye mashine ianze kufanya kazi kabla ikiwa hewani. Kwa hiyo utaona hapa hii keki kidogo ni tofauti na hizi. Ukiona hizi zimetoka tu ziko vizuri, lakini hii ina utofauti kiasi. Kwa hiyo kwanza imevilia mafuta pembeni, japokuwa bado ni inaweza kulika. Kama mnavyoona iko fluffy. Naweza nikamega na uma. Kwa hiyo bado si mbaya, bado inaweza ikalika, japokuwa itakuwa ni tofauti na hizo keki nyingine. Kwa hiyo kuna kitu cha kujifunza hapo.
Ameweza kuthubutu. Ni kwa nini umeweza kuthubutu? Sababu unaona ni kitu ambacho umesha invest muda mrefu, unaona una majiko makubwa mazuri na ya kisasa.
Yeah.
Ni kitu yani ni msukumo gani ulikufanya ukathubutu? Kwa sababu kuwa na wazo la biashara ni jambo lingine na kuthubutu kufanya ile biashara pia ni jambo lingine. Niambie kidogo hapo tupate.
Biashara ya keki mimi tuseme inaanza na passion, unakuwa na mapenzi ya kufanya kitu.
Mhm. Mhm.
Lakini sasa mapenzi ya kufanya kitu kubadilisha kuwa biashara ni kitu kingine kama unavyosema.
Kabisa.
Kwa hiyo ningeweza tu kwamba niwe napika pika tu watu wale sababu napenda, lakini nikaona nifanye biashara.
Mhm. Mhm.
Sababu wanasema vitu vingi ambavyo unavipenda kuvibadilisha kuwa pesa ni rahisi kwa sababu unakuwa unafanya kazi ambayo si kazi. Kwa mimi ninapokuwa nafanya keki na kitu ambacho na enjoy sana.
Mhm.
Kwa hiyo ukibadilisha kuwa pesa imekuwa kwangu mimi rahisi, na ndio maana hata nikifikiria kununua mashine hela hainiumi. Ikatokea nimepata faida natenga kwamba hii ni ya kuinvest zaidi, hii ni ya kula.
Mhm. Okay.
Kwa hiyo ninapokuta kwamba pengine nahitajika kununua kitu fulani ni cha keki, yani hainiumi.
Sabuni unapenda.
Kwanza nakuwa natamani kuna kitu gani cha kufanya, sina nini, sina nini, nataka niwe na sababu napenda.
Mhm.
Yeah, na sababu pia naona matokeo yake.
Okay.
Kama ni biashara ambayo mimi inaniingizia kipato, kwanza nimeweza kuifanya mpaka sasa na miaka 4.
Oh. Wow.
Kwa hiyo alhamdulillah wanasema si mbaya.
Mhm.
Sijafika pale ninapotaka, lakini angalau inanisogezea maisha. Ya, inaniingizia kipato.
Okay.
Yeah, nashukuru.
Hongera kwa hilo. Unasema kitu kizuri siku zote huwa kikosi ups and down.
Changamoto ya
Hehe, ni changamoto gani ambazo unazipitia na japo unasema pia changamoto hizo zitumie ili ziweze kuimarisha zaidi.
kama fursa.
Mhm.
Changamoto ya kwanza kwenye biashara ya keki jamani, delivery.
Mm. Mm.
Kama unavyoona mimi bado ni home business, nafanyia nyumbani, japokuwa nimetenga hii sehemu, nimejaribu kuibrand vizuri ikaonekana hivyo.
Okay. Mhm. Mm.
Kwa hiyo mteja anapotaka keki imfikie. Barabara zetu miundombinu haijakaa vizuri.
Oh.
Keki inakuwa inatikisika, kwa hiyo imeshatokea keki ikaharibika njiani na mteja anakuwa haelewi.
Mm.
Na issue nyingine ni kwamba wateja uelewa, sasa changamoto ya pili ni uelewa wa wateja. Keki inahitaji itulie, kama hivi tumeona tumepika, inabidi ipoe kabla haijapambwa.
Mm.
Na ikipambwa inabidi ijikaze na mapambo yake.
Mm.
Kwa hiyo inategemea kama mtu unataka kutoa oda. Kujifunza wateja kujifunza kutoa oda za kabla, Kitanzania hatujazoea. Sio tu kwenye keki, unaona mambo mengi, hata mtu ukimwambia hospitalini tunatoa appointment kwanza, tushazoea unataka sasa hivi, ndo nataka, ndo nimepata hela, ndo ifike.
Mm. Mambo mengi. Mm. Ukiumwa? Mhm. Mhm. Kabisa.
Lakini sasa keki inabidi ikae itulie, angalau ingekuwa wateja wengi wanatoa oda za mapema, keki inakaa inajibeba, inajistabilize inavyozidi kukaa, inakuwa stable, angalau ingekuwa inasaidia.
Kila kitu. Mhm.
Kwa hiyo lakini cha pili ndio hivyo, miundombinu ni mibovu, uelewa wa wateja upo kwenye upana zaidi. Kwa hata unapokuja kwenye jambo la kuprice, la kuweka bei kwenye bidhaa za keki ni ngumu. Wateja wengi tunaodeal nao wa Tanzania kwa ujumla ni bado maisha ya Mtanzania ya kawaida.
Mhm.
Keki ni kitu kama luxury.
Mhm.
Kwa hiyo unapokuja wewe kumpa mteja unamwambia pengine ana celebrate birthday, unamwambia keki 50,000 kilo moja. Wengi wanasema 50,000.
Kweli. Mm.
Nishapata mchele, nishapika pilau, nishakula.
Anapiga bajeti kibao. Mhm.
Wao wanaambia tu keki 50,000.
Mm.
Kwa hiyo huwezi kuwalaumu kwa sababu ni tunadili na maisha ya watu ambao bado kipato ni cha chini. Kwa hiyo kwetu sisi inakuwa ni ngumu kuziwekea bidhaa bei inayostahili.
Mhm.
Kuna muda unakuta unajipunja.
Sababu tu usikose wateja.
Mhm.
Lakini pia ndio hivyo, wapo wateja wanaoelewa ambao unakuta kweli mteja ukimwona anaelewa, jua hata maisha yake kidogo yako juu.
Yapo juu, yeah.
Ukimwambia keki 60,000, 70,000 hashtuki.
Mhm.
Kwa hiyo changamoto kama hizo zipo.
Mm. Sawa sawa.
Yeah.
Nikupe hongera, nikupe hongera sana.
Nashukuru.
Unashauri nini watazamaji wanaokutazama sasa hivi kupitia kipindi hiki kizuri kabisa cha Mwanamke wa Leo? Japo na deni na wewe na nini chai ya nazi.
Chai ya nazi. Mimi ningependa kuwashauri kila mtu anayesikiliza kupambania ndoto. Mimi ni mwasisi mkubwa sana wa mtu anayejua kupambania ndoto zake. Sababu naamini kila mtu ameumbwa duniani ana kusudi lake. Kwa hiyo tunakuwa tunaogopa kufuatilia ndoto zetu kwa sababu maisha yanatupiga.
Mhm.
Maka ndoto zenyewe unakuwa saa nyingine kwenye kuzifuatilia mpaka ndoto ikawe uhalisia wa maisha yako au ndoto ikakulipe pengine kama biashara au ni nini.
Mm.
Inachukua muda ambao pengine pale katikati unakata tamaa. Wewe ukumbuka pengine una wanafunzi wa kuwalipia bills. Wewe una ndoto sijui ya kuwa mchoraji.
Mhm. School fees.
Hizo kuchora kwako mpaka kukufikishe.
Uanze kukusanya pesa.
Kwa hiyo mara nyingi maisha yanatukimbiza. Kwa lakini tu najaribu kusema ni kwamba tujitahidi tu balance.
Mhm.
Maisha yatukimbize sawa, lakini tujitahidi kukumbuka ndoto zetu.
Mhm. Mhm.
Kuna muda utatoka tu na ndoto yako.
Mhm.
Sababu kama mimi narudia tena mfano wangu ule wa mradi ambao nilifanya wa kuinua mabinti.
Kabisa.
Ni mradi ambao ulikuwa ni kwenye competition. Sikufanya tu nilala nikaamka.
Mm.
Idea ilikuwa kichwani muda mrefu, lakini uwekezaji wa kuweza kutekeleza. Maana mimi nilianzaga na mabinti pengine nafundisha wanne wanapita kwa uwezo wangu mdogo.
Mm. Mm. Mm.
Na kaa tena nachukua wengine wanne nawafundisha wanaenda. Lakini nilikuwa nafikiria zaidi kwamba sitaki tu baking ya kawaida, nilikuwa nafikiria hii training vizuri iliyokaa, lakini nahitaji pesa.
Mm.
Kwa hiyo ilitokea applications za wasanii kwamba walitoa proposal, kuna organization inaitwa Nafasi Art Space wakatoa proposal, jamani njooni. Kwa hiyo ningesema nijikatie tamaa au nisiamini kwenye ndoto yangu.
Mm.
Pale walienda wasanii ambao wengi wamezoea kuwasikia, wachoraji wanaojulikana, waigizaji wanaojulikana, watu wenye bendi wanaojulikana.
Usingefika. Mm. Mhm.
Kwa hiyo mimi imagine na compete na watu kama hao. Nafika pale naambia jamani, nimekuja na sanaa yangu ya upishi. Kwa hiyo I had to be bold na kuamini ninachoenda kukiongea.
Eh, mm.
Na kweli ikatokea, wakaamini, wakawekeza, nikafanya kwa ukubwa sasa ule mradi.
Mm.
Kitu ambacho nilikuwa nakifanyaga kwa udogo sababu ya uwezo wangu finyu, nikaweza kwa mara ya kwanza kufanya kwa ukubwa na kwa muda mrefu. Kwa kwangu mimi ikawa ni furaha sana kwangu kuona kwamba nafikisha pia maisha ya watu wengine kupitia ile ndoto yangu.
Mm.
Yeah.
Hongera kwa hilo.
Nashukuru Mungu.
Okay, na kama mtu anahitaji ordering, anahitaji kufundisha. Kwanza ulijifunza au ni kitu ambacho
Nilijifunza, ilianzia kama hivyo, ni kujifunza nyumbani hapa na pale hapa na pale, lakini baadaye ilibidi niende kwa mtu ambaye nilikuwa namuona amenizidi, ambaye amefanya biashara kwa muda mrefu.
Mm.
Una nikalipa ada, nikajifunza. Yeah.
Sawa sawa.
Kwa hiyo na wengine wajue kuinvest kwenye kujifunza. Hizo tabia kusema nitajifunza tu online, online kupo, lakini ukiingia kwa mtu ambaye tayari alishaanza, atakufupishia safari yako.
Mhm. Mm.
Unaweza kujifunza online ukaweza, lakini inaweza kukuchukua muda mrefu zaidi.
Mm.
Yeah.
Kwa mtu anahitaji kufundishwa, anahisi pia nafasi ataipata?
Yeah, tunafanya madarasa.
Sawa sawa.
Yeah.
Na kuhusu ordering?
Mtu anataka kuorder, anaweza kututafuta kwenye page zetu za Instagram, tunatumia Ola Delicious.
Mhm.
Unaandika tu OLA, itakuja, utaona pale na pop up, utachagua ile Delicious ya utamu, Ola Delicious.
Mm.
Lakini pia unaweza kutupigia namba za simu 0659 18 59 09. Kwa hiyo unaweza kaingia kwenye page zetu kaangalia bidhaa zetu hapa na pale, lakini pia hata kama una idea yako ukatutafuta ukatutumia, tutakufanyia. Na madarasa yapo kwa mtu anataka kujifunza. Sisi kwa sasa hivi tuna madarasa ya beginners, sababu madarasa kuna beginners, kuna ile ambayo ni advanced.
Mm.
Kwa sasa hivi yalikopo hewani ni ya beginners, mtu anayeanza kabisa ambaye hajui chochote.
Mm. Mhm.
Madarasa hayo yapo, wanaweza wakatutafuta kwa namba hizo hizo pia, tuka arrange schedule, tukaangalia na schedule yako. Watu wengi sana wanapenda kuuliza inachukua muda gani mpaka namaliza? Hilo swali waga kidogo si zuri.
Ngumu. Mm, okay.
Mimi napenda zaidi kuangalia syllabus course uliyoiweka. Maana naweza nikwambia utachukua wiki 3, lakini ile course fulani haijaisha. Naweza kwambia unachukua miezi 2, lakini kumbe ile course labda tulishamaliza. Kwa hiyo tunaangalia ratiba yako ilivyokaa, uadjust na ratiba yetu tujue tunafanyaje. Napenda sana mwanafunzi ambaye nitampeleka akaelewa kila kitu. Issue sio kumaliza, issue ni kuelewa.
Oh.
Na mwanafunzi ambaye mimi niko naye mpaka leo sijampaga cheti. Kwa nini? Naambia hujamaliza darasa. Ah, mimi Umetosheka wewe, si mimi. Sababu kuna muda wanafunzi wanakuwa wanachoka. Hii kazi si kazi nyepesi sana, it takes time. Wewe umeshuhudia leo kwanza tumeanza mpaka sasa na hatujapamba hapo.
Hapo hatujapamba.
Zinapoa tu hapo. Na hii sio oda kubwa. Imagine sasa una oda pengine keki 5, 6, keki ya harusi. Kwa hiyo inahitaji sana uwe committed, uwe na unatumia nguvu, unatumia akili, inachosha. Yeah. Kwa hiyo napenda sana kukaribisha mtu anayetaka kujifunza biashara ya keki, lakini pia apanue akili yake, asifikirie tu kama biashara, afikirie anaweza kuifanya vipi kwa utofauti, akajitofautisha na watu wengine. Karibuni sana Ola Delicious, tuko hapa kwa ajili yenu.
Tunashukuru na sisi pia kupitia kipindi hiki cha Mwanamke wa Leo na kwa niaba ya watazamaji kwa kuweza kupata nafasi ya kuja kujifunza namna utengenezaji wa keki.
Yeah. Karibuni sana tena
Na tumepata kitu kipya kwamba hii ni sanaa.
kabisa.
Shukrani sana.
Asante.
Mpenzi mtazamaji wa IBN TV Africa, Scholar ameshaongea mengi sana na ameshachambua mambo mengi sana. Sasa ni wakati wako wewe wa kuweza kufanya uthubutu kama una ndoto yako. Scholar amekwambia ndio, japo maisha yanatukimbiza, vitu vya hapa na pale vinatupeleka, lakini haimaanishi kwamba tusiishi ndoto zetu. Angalia, pambana, ni njia gani unaweza ukaitumia wewe ili uweze kufikia ndoto yako na kuweza kuishi. Kipindi hewani kilikuwa kipindi cha Mwanamke wa Leo, na leo tumeweza kukutana na mwanamke ambaye anatengeneza, amefanya upishi kuwa ni sanaa, na kupitia sanaa hiyo anakuambia kuna ujumbe nyuma yake. Kuwa na ujumbe leo tumeweza kuupata, na leo tumeweza kupata keki mpya ambayo ni keki ya madafu. Jina langu ni Salome Ezekiel, mpiga picha wetu ni Swalha Juma, na leo tulikuwa na Ola Delicious. Asante na kwaheri.